Ilikuwa chorus fulani ambayo ilichukua muda gani kwenye kuiandika?
Haikuchukua muda. Yaani nilipofika studio nakumbuka ilikuwa usiku kama saa 5 hivi kwa Abidadi, yeah. Kwa hiyo nilipofika tu studio, vibe nini studio pale dakika 2, yani tulitumia kama dakika 20. Nikamaliza chorus basi.
Baada ya pale ukapata ubingwa kwamba BEKA TITTLE mkali wa chorus.
Hamna. Mbona wakali wapo wengi? Mimi mkali sawa, lakini pia usijisifie sana, unajua yani unaweza ukajisifia ndio, lakini pia kuna wakali na mimi ni mkali, lakini naweza nikasema imenipeleka sehemu fulani kubwa, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Yeah.
Ukiangalia uandishi wa chorus wa upande wa Jinako, wewe unauonaje? Maana inasemekana pia naye ni mkali wa chorus pia.
Jinako ni mkali, namkubali. Tulisha kushiriki ngoma moja, nakumbuka ngoma ya Nyandu ilikuwa inaitwa 26 2009, yeah. Kwa Jinako ni mtu ambaye anafanya vizuri toka muda mrefu, ni mtu ambaye namfahamu na hajawahi kukosea, kwa hiyo yuko vizuri, yeah.
Baada ya B.O.B kuvunjika, mzee wangu, inasemekana BEKA TITTLE akaanzisha crew yake. Bado ipo hadi leo?
Mimi sijaanzisha crew, mimi sina crew.
Hauna crew?
Mimi sina crew. Yaani B.O.B kwanza haijavunjika. B.O.B ipo, sema watu wameamua kufanya kila mtu afanye kama solo, ni muda mrefu sana. Kwa hiyo jue bongo shakalili wakishaona mko kundi afu akiona mko kimya mtoe nyimbo wanahisi kama mmegombana. Umeona? Hamna ugomvi, nafikiri ni movement na majukumu hapa na pale ya kimaisha, naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo tuko poa. Yeah.
Kuna watu wanasema kwamba sasa hivi BEKA TITTLE ana stress. Wanasema kwamba anapiga mtungi wa bei rahisi.
So kweli. Mimi kwanza mtungi sinywi. Na almost mwaka 3 sasa. Yeah. Sijanywa pombe. Kwa hiyo nilikuwa nakunywa kipindi fulani, lakini namshukuru Mungu nimetulia, kwa sababu kuna muda kuna vitu unapitia, kuna muda unaachana navyo, ukiona havina faida unaachana navyo. Yeah.
Kwa ukali wa uandishi wako, ukali wa turudi kwenye game yako, ukali wa uandishi wako, hivi kuna kuwaga na bei kati ya kumwandikia kumfanyia mtu chorus na au kumfanyia mtu verse?
Inategemea. Wengine sometimes wana tuko studio vibe nini mnafanya collab kwa sababu wasanii mnategemeana, lakini pia muziki ni biashara. Kwa hiyo bwana Beka nataka unipigie chorus. Bwana mimi kiasi fulani. Unaacho tunafanya. Sometimes pia mbona nishasaidia tu watu wengi bila hata ya kumdai mtu kitu chochote, nikamwona tu mzuri nikamsaidia. Sometimes inatokea kuna sometimes biashara, kwa hiyo inategemea na msanii mnavyo connect. Yeah.
Official kufanya collab na BEKA TITTLE ina cost kiasi gani?
Collab mimi nafanya milioni 2, milioni 1,500,000. Inategemea yani pia na nyimbo, inategemea na mazingira ambayo mtu kaja nayo. Kwa hiyo ina hivyo.
Kwa milioni 1 na milioni 2, milioni 1 na laki 5, hata milioni 1 na laki 5 pia umesema unachukua.
Tunafanya kazi.
Kwa kama mimi na pay milioni 2 au na pay milioni 1 na laki 5, yako hakuna zigizaga zote hapo, tunakwenda kupiga kazi moja kwa moja.
Hamna longolongo, tunaingia studio. Yeah.
Haijawahi kutokea hata siku moja BEKA TITTLE amechukua hela mtu afu akaingia mitini.
Mambo mengi. Mambo mengi lakini sikumbuki vizuri.
Bora kama umepotea kidogo.
Sikumbuki vizuri.
Nikusa.
Mimi nakutana na watu wengi kila siku tofauti tofauti, lakini yani sikumbuki vizuri. Mimi binadamu juu sometimes nakuwa na mambo mengi.